Naam Shekhe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, maulidi haya ya Swifa unayaonaje maulidi haya? Manake tupo katika viwanja hivi na wewe upo, labda kidogo utupe tathmini ya maulidi haya, unayaonaje maulidi ya leo?
Maulidi ya Swifatun Nabawiyatul Karima, kiukweli shughuli imetulia, ina nidhamu tofauti na shughuli nyingine ambazo tumezoea kwenda. Huwa mara nyingi kunakuwa na vurugu vurugu, taadhima hakuna. Tunashukuru kwamba jambo limefanywa vizuri. Jambo la kwanza, walihudhuria mashehe wengi, tena mashehe wakubwa wakubwa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa, maimamu mbalimbali wa Masjidi Mtoro na masjidi nyingine nyingine walikuwepo. Kiukweli kwamba ni shughuli imetulia tu, alhamdulillah.
Nashukuru kwa majibu, lakini maulidi hii kwa madrasa yako ni mara ya ngapi kuja madrasa Swifatun Nabawiyatul Karima? Ni mara ya ngapi kuja hapa madrasa yako?
Sisi kimadarasa ndio mara ya mwanzo kuja hapa, lakini mimi kama mimi si mara ya mwanzo kuja. Huko nyuma, kabla zaidi ya miaka 15 nyuma, nilikuwa nakuja na madrasa moja inaitwa Muhajirina, lakini pia achilia Muhajirina, mimi kama mimi tu nilikuwa nahudhuria mara nyingi tu kwenye shughuli zao za hapa. Swifa mara nyingi shughuli zao huwa zinafika mpaka asubuhi saa 1, saa 2 madarasa zinakuwepo hapa. Kwa hali hiyo naamini kabisa madarasa zitaendelea kuwa wavumilivu, kwa sababu hata wao wenyewe Swifa wanapokwenda kwenye shughuli za watu wanakuwa ni wavumilivu sana wa kusubiria, hata kama ni asubuhi, wao wapo tayari kubaki mpaka muda huo.
Sawa, nikushukuru sana mwalimu, na inshallah tuko pamoja katika hili. Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika maulidi zetu inshallah.